Mpira na maisha mazuri, lakini sipendi mpira. Tumeumia, ni mara ya nne, tuna mara tatu tunafungwa pale pale kwenye mshono ndo tunapopigwa. Yanga tunaumia sana, lakini na imani bado hatujapoteza sana. Al Hilal likatunyang'anya pointi hapa kwa Mkapa, lakini wasiwa na Yanga msife moyo, bado tuiombee Yanga na tuzidi kuiombea Yanga. Niache basi ndugu, niache basi kidogo. Ila dada, Yanga inaumia.
Pole, labda unadhani leo mmezidiwa nini zaidi na Al Hilal?
Al Hilal likawa lumodo, alimwangalia Azam afu akamwangalia Tabora vile vile tulivyofungwa vile vile ndio wametupiga vile vile, wanamwacha Yanga anacheza, wanatushinda vile vile. Kwa hiyo nilikuwa naomba ule mfumo ubadilishwe. Yanga jameni, Yanga naumia mimi, moyo wangu leo ndio nimewekeza mimi kwa Yanga, ndugu mwandishi wa habari, naumia, naumia mwanangu, naumia.
Pole, ndo ukubwa huo, ndo ukubwa huo, ndo
Alafu mimi
Pole sana. Labda unadhani sasa nini kifanyike ili Yanga irudi katika fomu yake ile ile ambayo ilikuwa on fire?
hapa ni kumwachia Mungu. Wana Yanga wote Tanzania, uwe kwenye gari uwe kwenye wapi, tupigeni magoti na kumuomba Mungu aiongoze Yanga. Kwa sasa hivi mtu naomchukia sana mimi ni mwanamke mmoja anaitwa Hamisa. Hata nikisikia kavunjika Mungu nitafurahi, nitakula hata mbuzi. Katuharibia mtu, ona jitu hata aligeuki.
Kwani Hamisa kosa lake hasa ni nini?
Pole, pole na wewe huo ndo ukubwa.
Haya vitu vinajulikana, kwa nini vitu tusiweke wazi? Unaona sisi bwana, mimi mpira unaniuma, naomba mniache.
Pole Baba Rafat, Baba Rafat.
Manara TV.
Naam.
Usilie.
Kwa naomba shabiki wa Simba sinikate mkono, akinikata mkono nitalia na nini, riski nitatafuta na nini, Pacome Yanga
Pole Baba Rafat, jikaze.
Hawakukati, mimi nitakulinda.
itatu. Naomba jameni, Yanga inaniumiza.
Jikaze, jikaze, jikaze.
Pole.
Mimi nitakulinda, uko na mimi na
Dada Yanga.
Pole pole pole.
ujikaze.
Yaani abo waitwa babukoba Yanga tuafa bojo, Yanga tuafa.
Tuombe uwanja. Usifike huko. Tuombe uwanja.
Atutera magoli bojo, Yanga tuafa bojo katindo.
Usifike huko Baba Rafat, Baba Rafat.
Okay, sawa.
Baba Rafat.
Mlifungwa Mkama uwanja na leo pia mmefungwa hapa kwa Mkapa. Unasemaje? Mwame tena hapa kwa Mkapa?
Hii ni klabu bingwa. Hii ni klabu bingwa na ni katunyang'anya pointi tatu, lakini bado tutarudiana naye. Na nawapieni wallahi wana Yanga, hatutafungwa tena. Yanga ikifungwa tena mnione mimi na mnikate kichwa.
Tena.
Yanga wana Yanga wenyewe ndio wanikate kichwa.
Baba Rafat, ushapagawa. Baba Rafat, Baba Rafat ushapagawa.
Yanga ifungwi tena. Sio nyinyi tena.
Baba Rafat,
Ni Yanga.
Yanga ifungwi tena.
Baba Rafat, Baba Rafat,
Yanga ile
Hii ni kwa Yanga.
Baba Rafat. Baba Rafat, ndugu mwandishi.
Pole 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 sana.
naumia mimi Yanga.
Baba Rafat, Baba Rafat.
Pole pole pole.
Yanga inaniumiza mimi.
Pole ndo mpira.
Naumia dada. Naumia mimi moyo wangu.
Wewe umeumia mpira Baba Rafat, umeumia na mangapi? Umeumia na mangapi?
Wana Yanga jameni, mara ya tatu.
Umeumia ngapi?
Tuna nini, tumemkosea nini Mungu sisi?
Okay, sawa.
Hujamkosea.
Labda nadhani kwenye dirisha dogo kuna haja ya kuongeza wachezaji na wengine kuwaondoa kabisa.
Mimi sio siko jikoni. Mimi naona hapa inabidi Aziz Ki wamwangalie vizuri ni kitu gani pale kinafanyika. Sisi tunachokitaka Yanga ni matokeo. Yanga ndio tunataka tulete kombe la klabu bingwa. Ndio tunalolitaka na tunalileta. Wallahi tunalileta wana Yanga, kombe tunalileta, tulilete.
Tunalileta. Bado mechi nyingi.
Tunalileta bwana. Bwana. Tunalileta bwana. Yanga, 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 Yanga tunalileta wewe Pacome.
Baba Rafat.
Tunaleta. Sisi
Ndugu
Tunalileta bwana.
tunasemaje?
mwandishi wa habari.
Unajua kichwa cha mbuzi kinachelewa kuiva, lakini kikiiva kina nyama nyingi. Sasa hivi Yanga tunapitia katika kipindi cha mpito, ni kama kukipika kichwa cha mbuzi. Kwa hiyo ni muda mrefu sasa tumekuwa katika kipindi ambacho tunafungwa.
Kawaida hiyo, kawaida.
Tumemtoa kocha nani Argentina, tumemleta Mjerumani, tunakuja na michezo ya Kijerumani. Naamini mechi zimebaki 5 katika mzunguko huu. Tutaendelea kushinda mechi zingine zote. Wana Yanga tunaamini kwamba kupika kichwa cha mbuzi kitachukua muda mrefu, lakini kina nyama nyingi, kina nyama za ubongo, kina nyama za masikio. Kwa hiyo timu yetu itaenda kuwa bora, itaenda kuwa nzuri. Tuendelee kuwapa moyo akina shetani wa Yanga na wengine wote kuhakikisha kwamba timu yetu bado tunaendelea kuipenda na tuendelee kujaa uwanjani. Kesho tuwaone hawa ndugu zetu hawa. Mimi nimeshakata kesho uchaguzi.
Wana Yanga naomba tuombe dua. Tuombe dua.
Sio mbaya tukawaone nao
Tuombeni dua kwa ajili ya Yanga au uongo?
kweli.
Baba, naomba tuombe, subiri tuombe Yanga.
Ndugu mwandishi, ndugu waandishi, huyu tayari shachanganyikiwa palipo, na mimi hao wote wawili hapa jukumu langu ni kuwalinda, kuwapeleka makwao.
Ndio.
Huyu nampeleka kwa shemeji yangu, huyu nampeleka kwa mkee Mama Rafati. Baba Rafati, tunaondoka hapa mimi na wewe mpaka kwa Mama Rafati, kwa sababu wewe ushapagawa tayari. Jamani waandishi wa habari, mimi niseme tu, naomba wasemaji wetu wawe makini. Haya wangeasema tokea mwanzo, jamani timu yetu haiko vizuri, yasingefikia haya. Ally Kamwe ndo anawatesa hawa watu. Aseme ukweli, jamani timu yetu mbovu. Chanaelewa? Wangesema kwamba timu yetu nyumba iko level hii, hawa wasingeumia sana kuliko kuwaongopea. Unafungwa, unasema huu uwanja sijui vitu vibovu, sijui kitu kwenye hivi, sijui kitu kwenye hivi. Kwa nini sema ukweli jamani? Kiwango cha fulani kimeshuka kidogo, tutahangaika nacho kipande. Fulani majeruhi, fulani majeruhi, fulani majeruhi. Hawa wasingeumia sana, lakini Ne.
Dada, Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Amjibu, mjibu.
Siku zote Musa mwenyewe aliyoletwa na Mungu alipateni mateso. Yesu Kristo alipata, lakini baadaye wakaja wakashinda. Yanga, kwa nini Yanga asiteseke kidogo? Haya ni mateso tu kwa muda, atakaa sawa. Narudia tena, Musa mwenyewe aliteseka kwa Farao, baadaye akaja akashinda. Uongo?
Kweli kabisa.
Yesu Kristo naye aliteseka, baadaye akaja akashinda. Uongo? Mpaka leo Yesu Kristo ndio kasimama. Yanga hivi ni viteso, Yanga tutakuja kusimama kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, wewe.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Na mimi ndio maana nikasema kwamba ni sawa
Tutashinda.
Baba Rafat, haupo
sana kupika kichwa cha mbuzi, kitachelewa lakini kina nyama nyingi.
Baba Rafat, haupo kanisani hapa. Hapo kwa uwanjani. Ushapigwa 2-2.
Mungu popote namuomba.
Ngoja. Baba Rafat ushapigwa 2-2. Unajua hilo?
Mungu popote namuomba.
Unamwombaje? Unamwombaje? Ndugu yangu, mimi na kazi, mchukue huyu, mchukue huyu. Mchukue huyu, mchukue huyu. Huyu mpeke kwao, mpeke kwao. Huyu namchukua mimi.
Mimi
Anasikia.
Mimi nimemtafuta sana huyu
Huyu
nilipigwa.
ndugu yangu.
Ngoja, mimi nimepigwa.
na nani?
Wewe ni shahidi. Na wana Yanga wamenipiga. Wamenitoa paka nje, mtemba mtemba. Na zangu wamekatia. Unaona hizi hapa. Aibu kubwa sana. Nikauliza shida nini, wakasema usiojua na mtu habari. Shida ni nini? Waniambia wewe usikojua wewe ndo mchawi wewe. Jamani.
Wewe mchawi.
Mwanzo mimi niliwaambia mechi ya leo inakuwa Mimi Niliwaambia wana Yanga.
Sio uchawi uwanja. Mchawi wewe, wewe mchawi wewe.
Mwanzo ndicho habari niliwaambia Manara TV kwamba leo Yanga anakufa. Na kifo hiki sio ajabu kwao. Ni mwendelezo wa vifo. Kwa sababu bado sasa hivi Yanga wana timu mbovu. Niliwaambia Yanga sasa wana kocha mwigizaji. Uongo uongo?
Wewe kesho natoka. Kesho natoka.
Ndio.
Sisi kesho
Dada, niweke hadi. Kesho natoka.
Weka.
Unatokaje wewe? Yaani kilichonikuta na wewe kinakukuta.
3-2. Hakuna.
Kilichonikuta kinakukuta.
Hakuna.
Nakwambia mnitoe koromero.
Hakuna.
Mniue, mnizike. Kesho nakufa. Mungu naomba leo kesho mnakufa hapo mapema.
Hamna nani?
Mnafungwa.
Umepagawa baba Rafat.
Na nani?
Umepagawa.
Kesho goli papo.
Wewe ni ndugu yangu.
Niwaambiaje jamani?
Kesho asubuhi nitakuchukua.
Niwaambie ndugu zangu, mimi niwaambiaje?
Wewe unakuja kesho.
Niwaambiaje? Ngoja msikize.
Kesho uje hapa.
Bwana, asanteni.
Simba.
Haya, asante sana.
Niambie mwisho.